Nairobi tutaipangia vizuri. Nimewaeleza hii mjengo hii ya barabara hii ilikuwa imepangiwa kumalizika mwaka ujao Julai. Mimi nikakuja hapa mara tatu nikamwambia huyu contractor, hakuna vile tunaweza kungojea miaka mitatu hii mahali jam isumbue wananchi. Hii kitu tumemaliza 1 year ahead of time. Na ndio mimi nataka niwaulize, niwaambie wale, kuna majamaa hapo wananisumbua ati oh, William Ruto anafanya kazi sana, ati huyu mtu anapumzika saa ngapi, ati huyu mtu anatembea kila mahali. Nataka mimi niwaambie wale majamaa, wachaneni na mimi nifanye kazi ya wananchi. Mimi nimewaambia mimi si mfalme, mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa Kenya, na mimi nitafanya kazi 24 hours ama namna gani? Kwani nikifanya kazi 24 hours, time ni yao, nguvu ni yao, akili ni yao, wawachane na mimi bwana, ama namna gani? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, nyinyi wachaneni na mimi nifanye kazi ya wananchi. Mimi niliwaambia Wakenya ya kwamba tutabadilisha hii nchi yetu, na hatuwezi kubadilisha nchi kwa kuzembea, hatuwezi kubadilisha nchi kwa kufanya kazi polepole. Mimi nataka niwaeleze, and I want to challenge those who are telling me that I am wasting time inspecting projects. This project here was supposed to be complete next year, July. But by God's grace, working with the contractors here, I have come here several times to make sure this project is hastened. Today, we are launching this project 1 year ahead of time to mean that what we can do for 10 years, we can do in 5 years. Tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mbali na hii project, mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, mumeona pale All Saints Cathedral. So mnaona pale pia tunajenga viaduct. Hiyo viaduct ilikuwa imechelewa miaka. Mimi nataka niwaambie kabla ya Disemba mimi nitaenda kufungua hiyo viaduct. Watu ambao wanaenda CB, ni kweli ama si kweli bwana? Tubadilishe Nairobi ama tubadilishe? Nimewatangazia tuko na barabara nyingi hapa Nairobi bado ni ya matope. Tuko na barabara nyingi hapa Nairobi zimeharibika. Na ndio mimi nimetoa pesa ya serikali kusema ili tubadilishe sura ya Nairobi, lazima hii Nairobi ioneshane sura ya taifa letu la Kenya. Wageni wakikuja Kenya wanakuja Nairobi. Ile sura wanabeba ya Nairobi ndio watafikiria kwamba ndio sura ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo nimefanya kazi na hawa wabunge wenu, nimefanya kazi na huyu gavana wetu, na tumekubaliana ya kwamba kilomita 70 mpya ya Nairobi katika kila sehemu tunamaliza, iko 85%. Kuna kilomita ingine 60 ambayo tumepatiana procurement, macontractor wanaendelea. Kuna kilomita ingine 70 mimi natangaza kandarasi yake wiki hii, tuhakikishe ya kwamba kilomita 220 Nairobi katika kila kitongoji, katika kila ward, na MCAs wetu wako hapa. Hawa MCAs wamenipatia barabara zao, ndio tuhakikishe kila ward ya Nairobi tunawatengenezea barabara. Hakuna ward ambaye tutawacha nyuma. Tunataka tutembee tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze vile vile watu wa Nairobi. Kuna miji hapa Nairobi, kuna sehemu za Nairobi bado zinaishi kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Kuna miji ama sehemu 9 hapa Nairobi ambazo ziko katika ndani ya giza, stima yao ilikatwa. Mimi nataka niwatangazie kwa hii budget nimesign juzi, hiyo budget tumeweka hapo bilioni 2 ya kuhakikisha wale watu wanaishi Kosovo, wale watu wanaishi katika Kiambiu, wale watu wanaishi pale hospital ward, wale watu wanaishi kule Mathare ambao hawana stima, tuwawekee stima waishi kama watu wengine wa Nairobi County. Nairobi hoye! Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee na hiyo kazi?
Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni watu wa Nairobi. Hii Nairobi ilikuwa inasumbuliwa na slums, ni kweli ama si kweli? Wananchi wengi wa Nairobi wanakuwa wanaishi mahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna usafi, hakuna barabara, hakuna maneno hiyo yote. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimesema kama wewe unalipa shilingi 2,000 kuwa na nyumba, wewe utaendelea kulipa 2,000 na mimi nitakujengea nyumba ya ghorofa. Wewe uishi pale usonge mbele kama mwananchi wengine. Nairobi hoye! Kuna watu wengine, watu ambao hawana akili, wanasema ya kwamba wanataka wananchi wa Nairobi waendelee kukaa kwa slums, waendelee kukaa mahali hakuna stima, hakuna choo, hakuna maji, hakuna barabara. Wale watu ni mafala ama si mafala? Wale watu ni mafala ama si mafala? Ati wanasema watakuja kusimamisha housing. Wale watu ni wazembe sana bwana. Wale watu ni mafala sana wale. Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Sikizeni watu wa Nairobi. Hii Nairobi City, hii Nairobi City, ile manyumba tunajenga Nairobi City saa hizi zinaendelea ni nyumba 75,000 ya watu wa Nairobi. Tuko na nyumba zingine 50,000 tumeipangia. Budget tumeweka ya Nairobi County ni zaidi ya bilioni 170 kubadilisha city ya Nairobi. Residents wa city wa Nairobi watakuwa wanaishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna usafi, kwa sababu sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Hapa hapa Nairobi tunajenga soko 17 mpya inaendelea. Hapa hapa Nairobi tunajenga hostels ya vijana wetu, universities zote, KMTC zote, vijana 6,000 wa Nairobi. Wale vijana wanasoma hapa Nairobi tunawajengea hostels, kwa sababu tunataka vijana waishi mahali pazuri, wasome vizuri, wakuje watusaidie kusukuma Kenya yetu mbele. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mimi niliwaambia watu wa Nairobi tutawajengea masoko. Saa hizi pale Gikomba tunaendelea kujenga soko. Kuna watu wengine walienda kuambia watu wa Gikomba ati tusijenge soko. Na soko ni mahali ambapo inafanya biashara ya wananchi. Na wale walienda kuambia watu wa Gikomba ati tusijenge soko ni watu hawafanyi biashara Gikomba, hawanunui Gikomba, ni watu wananunua hapa Karen, watu wananunua kule kwa The Hub, watu wanaenda kule sijui Sarit Center. Alafu unaenda kumwambia mwananchi anakaa Gikomba ati tusimjengee soko. Kwani unawabeba wananchi ufala kiasi gani? Wale watu ni bure sana bwana. Sio kama tunaelewana. Nairobi hoye! Nijenge Gikomba nisijenge bwana? Na mimi nataka ni